From sunrise, day and night. Power Radio.
That is Sunshine by Miss Habida and Nameless, and it's playing right here on Power Radio. This is a Power Morning Drive show on a very, very, very brilliant Friday morning. But before I continue, let me just read some couple of comments here. Shout out to you, Dan Muhindo Ogambachi. Ogambachi. He's saying that he's from Uganda, Mbarara, and he's a friend to Flos Muniri, who is our producer. He's saying he's tuned in. Thank you so much for the love. We see you. He's saying that if we could take requests for to play a song, the Ghetto Gospel song by Tupac and Elton John. Oh, unfortunately, we do not play any other music apart from Kenyan music. So maybe you can request something from your favorite Kenyan artist, and we will be sure to play that as well. So let us know, let us know, let us know. Yeah, you can get in touch with us on our social media handles, just as Dan Muhindo right there, all the way from Mbarara, Uganda. Thank you so much. We love to see it. Salute, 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 man. We are at Power Radio across all our social media handles. Right now, the drama that has been ensuing Kenya over the past, I would say, couple of weeks is the impeachment of the Deputy President Rigathi Gachagua. And yesterday we saw the final, Senate decision to send him home. 53 out of 66 senators endorsed the first charge related to Gachagua's controversial shareholding. 48 senators voted to uphold charge 6, with 18 voting against the accusations of breaching the National Cohesion and Integration Act. And some of the things, so of course, you know, 200 and before that we saw the 281 members of parliament had voted for the impeachment of the deputy president at the National Assembly. And only 44 members of parliament were able to uphold his stay. So we don't know what happens. Currently, the news is that he is currently hospitalized at the current National Hospital. No, at the current hospital. And so we have to hear him because he has to come back and defend his ouster. Of course, led by his lawyers, his lead lawyer, that was Paul Muite and Tom Macharia. Some of the charges that he's been ousted for, they are actually, what, 11 grounds. Some of them being gross violations of some Articles 10. We have Article 73. A lot of gross violations of articles under the Kenyan Constitution. We also saw some ground 6 being serious reasons to believe that the deputy president has committed crimes under Section 13 and 62 of the National Cohesion and Integration Act. That also continues to say that there's serious reasons to believe that the deputy president has committed crimes under Section 132 of the Penal Code and Section 29 of the Leadership and Integrity Act and gross misconduct pursuant to Article 150. Our resident Wakili will tell us what to expect, what happens from this point going forward, how soon will it be so that until we get the next deputy president, is he just going to go like that without a fight? I do not think he's going to just go like that without a fight. So expect to hear more with the Gachagua impeachment case for sure. And of course, we will be talking about it here at the Power Radio. But something that has stood out during the impeachment has been the master interrogator, lawyer Elisha Ongoya, still spotlight in Senate. Lawyer Elisha Ongoya has emerged as a prominent figure in Kenya's legal and political arena, especially after his masterful cross-examination of witnesses during the impeachment proceedings against Deputy President Rigathi Gachagua. His exceptional skills in cross-examination have not only drawn attention in Parliament, but also sparked discussions on social media. His role in the Senate trial on Wednesday propelled him further into the national spotlight, particularly for his rigorous cross-examination of Kibwezi West MP Mwengi Mutuse, the mover of the impeachment motion in the National Assembly. And of course, everybody on, especially Kenyans on X, they kept on, trolling Mr. Mutuse, but he clearly came out looking as if he's not really aware of what he was talking about. And there was a lot of reference on you need to keep, you have to keep reading. When you show up at such a serious conversation, don't just come here with, what are the grounds for your arguments as well. So a lot of Kenyans are just taken by, not taken by surprise, but there was a spotlight on lawyer Elisha Ongoya in how he conducted the impeachment of Gachagua proceedings and readings as well. So this is definitely a story that we will be talking about, because actually it's all over the papers, plastered all over the papers, because it is a big story, and we wait to see what happens. What happens? Does he move to court? Does he stand up and, defend his deputy president seat? What happens? And if at all that happens, what does that mean? The 281 members of the National Assembly, and also we have, what, 68 senators who decided to say yes, vote yes on his impeachment. What does that portend for the future of the deputy president? Let's take a quick break. We come back and we get into some more news, both locally and internationally. Keep it Power Radio.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
That is Boomba Train, the Issa, and the other people that were in that song. It was marked most of my childhood, actually. I remember vividly well when Boomba Train came on. Everybody was singing that song, and it's playing right here on Power Radio. This is the Power Morning Drive Show. My name is Anne Wanyoike, and we are continuing with our day's local. Actually, now I've crossed over to the international news roundup, and there's a story here on the Standard newspaper on page 22 about Russian MPs backing a ban on propaganda of childless lifestyles. The paper says that Russian MPs on Thursday approved the first reading of draft legislation banning the propaganda of childless lifestyles, the latest measure targeting that Moscow depicts as Western liberal ideas. Facing an aging population and low birth rates, Moscow is seeking to reverse a demographic slump accentuated by its military offensive on Ukraine that threatens its economic future. Lawmakers unanimously backed draft legislation to ban propaganda advocating the rejection of childbearing. I mean, this is something that has been going on. I've been hearing a lot of stories about, how it's the new world order and the agenda is to wipe out the population. And so as the West also advocates for childlessness, because you've seen the child-free movement being really pushed our way, other countries are pushing back because, you see, you cannot, for example, a country like America, they don't necessarily need, okay, well, countries do need a big population for their industries and for their economic empowerment and development. But when it comes to some nations like Germany and now Turkey, and of course Italy, I was also seeing that the other day, Tuscany, the government of Italy, specifically in some specific provinces like my dream destination, Tuscany, are giving people money to go there and to relocate and to at least get the vibrancy back of the economic places. So there's definitely a pushback in this child-free movement, but they do realize that populations are where the sustainability of some of countries are. And so it's a bit worrying to see that it's an agenda being pushed, but I don't know. Sometimes I'm on the fence with this because children are expensive, guys. With the rate of inflation in the capitalistic world that we live in, I'm not necessarily sure that you want to have more than enough. But on the other hand, I'm like, for the continuity of society, children have to be born. So yeah, that's just Moscow deciding to take up the baton for what their country deserves. And that stories, ladies and gentlemen, brings us to the end of our conversation for today, but also marks the beginning of my conversation that I had promised you earlier. Today we will be talking to artist, Kenyan artist Baby Blaq, who is already in studio with me. We are going to get into his musical journey, and also we will talk about the music industry in Kenya and everything in between. So you do want to stick around for that conversation. But for now, I don't know whether my producer already has a song from him. We listen to some of Baby Blaq's music, and then when we come back, we get into our discussion. Keep it Power Radio. Let's do this.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
Nasema is a hip hop thing, bado nakamilisha, napiga mishe mishe za kwangu nabatilisha, kinita naitika na mimi sio mwanarika, bado natesa kinoma, hip hop ndo nashika, mimi nafika hip hop nawakilisha na bado nabisha bisha kinoma tu bila say walivyosema na mi na come through na bado nipo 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 South California media, hapa ndo kwetu mi nashindana nao bado na wapiga kwao na wafunga bao zao, uliniita na sasa mimi naitika na bado mimi natesa tesa mitaa za kwetu na bado nipo tight kwa mic more than before, na bado mimi nashinda cucumber na tesa no. Uliza gogo wa game watakwambia story vile hip hop ya dai nafika na hip hop thing. Toka zama tunawakilisha sana kitaa, is a hip hop thing. Toka zama tunawakilisha sana kitaa, toka Nairobi tupo fresh, Mombasani tupo fresh, Masela wa Busia tupo fresh, fresh tunawakilisha hip hop.
Punguza pressure, namba ndo mimi nashikilia, tuliza pupa, naona wewe wanifuatilia. Sio competition, ni ujio wa nyota fulani, mtoto wa Nas na Sirwa, mwite Patricia, nzaliwa na mic na speaker, niwe msanii. Ilo sanii sometimes utakulaza njaa, ulingo huu bado mimi natesa sana sana. I give thanks, safari ndefu, Mola nipe wepesi, as long as nasonga, ipo siku najua mimi nitakuja fika. Hip hop ni culture, maisha ya watu fulani wanaoishi mtaani kwetu, ndio hawa same mimi nawakilisha hip hop thing.
Toka zama tunawakilisha sana kitaa, is a hip hop thing. Toka zama tunawakilisha sana kitaa, toka Nairobi tupo fresh, Mombasani tupo fresh, Masela wa Busia tupo fresh, fresh tunawakilisha hip hop ndani ya hip hop.
Nairobi stand up.
Power Radio stand up.
Kenya, Baby Blaq, I'm out.
Yes, this is Baby Blaq na the place. Au sio?
All right, that is Baby Blaq. Hey, What's that song?
Yes.
What's that song called?
A song inaitwa Tuliza.
Tuliza. Aha. Well, ladies and gentlemen, we are live and direct with Baby Blaq himself. Ameshafika katika studio, and we are going to get right into it. Remember, you can get in touch with us on our social media handles. We are at Power Radio across all Facebook, Instagram, TikTok, all the streets. You can also find us on our YouTube channel. We are at Power Radio. And of course, our website, www.power254.org/Power Radio. Kioo cha jamii mwenyewe ako katika studio. So for the people that maybe hawakujui, unaweza jiintroduce manzi. The one or two people who live under a rock wenye hawajui jina kubwa bana.
Ebana, this is your boy Baby Blaq, na represent Africa to the world. That's why name inakuja pale Baby. Na represent Africa is my motherland.
Yes.
Kenya ikiwa ndani. And then I'm from a black continent. Ndo sasa black inakuja pale. So ilikuwa ni black ya we black people, but tukaweka creativity kidogo, tukaweka Q pale mwisho instead of CK. But majina yangu kamili naitwa Edwin Wandera Oduke. Those are the official names.
Za M-Pesa.
But jina la kutafuta mchuzi Nairobi ama jina linalonilisha Nairobi ni Baby Blaq.
Kabisa.
Yes, and I'm an artist. I've been in the music industry for over a decade now.
Wow.
And I do Afropop, hip hop. Yani niko, I'm a versatile artist, but mostly
I do music that is based on inspiration because me na believe music ni tool and is a powerful tool either ways.
Mm. Aha. Yes.
Ikiwa in a hand of a wrong person, it inaweza maliza dunia, but if it's in the right hands, it's a tool to heal the world.
Mm. Kabisa. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Right. And so you're saying uli uko umekuwa kwa game for the past 10 years.
Yep.
How has the music industry changed since you first got in, and where is it at currently?
If nimekuja ukisikiza wimbo fulani, just if I can mention Bumba Train.
Mm-hmm. Mm. Mm, mm.
The song was recorded in early 2000, if I'm not wrong, but you see, until today bado ni vibe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I feel like we need to do more to take our industry back to where it was.
Right. Mm-hmm.
Zile mziki za kitambo zime turn out kuwa more better than the ones that we are doing today.
Mm. Mm, mm.
And if you see the music that are trending now in the industry hapa Kenya, wanarudi kutumia the beats zile zilitumika kitambo.
Mm, mm. Right.
So I think we are running out of creativity, mostly either on the side of producers, sijui, ama ni sisi wasanii ndio hatufiki bei maybe, because most of us unaendanga studio, ukienda na beat unapewa offer.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
There are many studios that if I go with my own instrumental, if they wana charge 15,000, wanaweza nifanyia hata na 6K.
Mm. Mm. Yeah.
So most of us artists tuna opt kufanya in a shortcut, but instead of now creating the ile quality yenye inafaa, tuki upgrade tunaenda tuki downgrade, because we are doing, yani tunazifanya and then unakuta ile song yenye ilifanywa kitambo huwezi linganisha na yenye tunafanya sahi, even using the same beat.
Yeah. Mm. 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 Yes. Yeah.
Even the ones that we are doing now, they are more hyper and zinabamba mostly, but kwa club.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
But ukija sasa ile side ya kueducate, to inspire, motivate and maybe sometimes hata kumentor wase, inakuwa ni gaps kubwa.
Yeah. Inspire. Mm. Kuna gaps. Yeah. Aha.
Yeah.
We, na ni nini ina inspireanga songs zako?
Mostly ni vitu tunapitia.
Yeah. Okay.
Mimi ni msee wa hood and there's a guy, Mola airehemu roho yake, he passed away, but he was a very big fan of mine.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni mzee, alikuwa mzee.
Okay.
Alikuwa anaitwa Maichi.
Mm-hmm.
So he used to tell me that, "Blaq, siku yenye utatoka kwa hood, utatoka kwa mawe, ile place una createanga your music, your content will go."
Mm. Mm. Wow.
So most of us artists tunaendanga place unaishi sahii, ukisha gain popularity kidogo, upate some money, tuna change, una shift from the place that ilikuwa ni inakuinspire, unaandika songs, unaenda to a more vibrant place that yani haina ile inspiration.
Aha. Mm-hmm. Mwenye ulikuwa una stay. Yeah.
So you start creating things that hazina ile powerful message yenye wase walikuwa wamezoea.
Mm, mm. Impact. Yeah. Eh.
Ukiangalia industry imekuwa hivyo for sometimes.
Mm, mm.
Wase huanza wakiwa peak, akiwa poa, msee anapiga mziki poa nini, and then inafika mahali ana dilute, anaomoka.
Anaomoka.
So kuomoka ina dilute message, ina dilute his composing ways ama venye anafikiria akicompose music.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So tunaanza tu sasa kufanya vitu za kuhappy, yani hizi normal things, instead of doing zile vitu critical zenye zinatu affect kwa our community na society, because venye umesema ukianza, msanii ni kioo cha jamii.
Mm-hmm. Right. Yeah. Mm, mm, mm. Eh.
We have to highlight whatever that is going through, that people are going through in the society, in the community, so that at least tupate kuwasaidia pia.
Yeah. Yes. Yeah. Kabisa.
We are the voice of the voiceless. Wacha venye wanasiasa wametumia hiyo jina kutuibia.
Yeah, I know.
Yeah.
Na ni nini ilikuinspire kuingia kwa space ya music?
Okay, for me I can say that music chose me because nilianza kuimba hata kama sijui naimba.
Mm. Okay. Okay.
I started creating things nikiwa primary school, even though I'm from a family that I've come to realize we have talent.
Mm. Mm-hmm. Okay.
My mom is a singer.
Mm-hmm.
Ukimwekea beat hata zile za keyboard tu ikichezwa, ataenda nayo.
Ataenda nayo.
My siblings, we have three ambao wanaimba, but so now they are based in, wanafanya mostly gospel.
Mm. Okay. Mm. Mm.
So sana sana wanafanya zile tu za kanisa. My sister ndio at least amejaribu kurekodi wawili, amejaribu kurekodi.
Mm. Mm.
There's a brother who is now a pastor, pia yeye alijaribu, but yeye sasa hajaingia sana huko.
Mm. Mm. Mm.
So I came to realize that music was born in me and yani ni kitu nilianza nikiwa mdogo, but I was using now songs za wasee, mi na create vitu zangu ndani naimba.
Okay. Right. Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa there's a song ambayo nilicreate nikiwa, I think I was 12 years, and there's a lady who came and told me that, "Wewe Ukifikiria vizuri uanze kufanya hizo vitu kiwewe, utaenda mbali.
Yeah. Yes. Mhm. Mhm.
Usiweke sasa zile zao watu walishafanya zao, so now try to do yours, because I see you are composing things. So you are a music composer, so you need to compose your own songs.
Right. Mm.
So hapo ndio nilianzia. I was in class 7, I think.
Mm.
Yeah.
Wow. Na unafanyanga muziki mostly kwa genre gani?
Okay, most of the time me believe music ni music.
Okay.
The songs that nimekuja nazo leo, we have gospel, I have love songs.
Mhm. Mhm.
So mi husema sifanyi secular na sifanyi gospel. I do music based on inspiration, because even the Bible, tuko na book, Songs of Solomon, it speaks about love.
Right. Yeah. Oh yes.
Yeah, and wenyewe wanasema Bible inasema God is love.
Mm.
So it just depend on how you are portraying the message in the right way yenye mi natamaningi hata nikiimba love song, my dad ata listen, because si yako na love mate wake pale, my mom.
Mm. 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 Yes.
So yani wafanye pia wa feel like the song wa embrace ni kitu ambayo inaongelelea whatever they are going through or toka pale walipopatana hadi kwenye wapo leo, inazungumzia, sio tu hizi vitu zingine zenye we are now doing.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm. Na unasema poa sana that msanii ni kioo cha jamii, na nakumbuka during protest nacheki songs kama Anguka Nayo ndivyo hizo zilitokea hapo hivyo. So hiyo intersection ya activism ama msanii kwa kuweza kuongelelea issues zenye zina happen even politically, we unaonelelea aje? Do you feel that artists wana do a good job ama there's more that needs to be done ndio waweze ku speak on issues zenye zinatu affect kijamii?
I think we need artist needs to do more.
Mm. Mm-hmm.
We've become sisi yani ni watu wa kujificha nyuma ya curtain siku hizi most of the time.
Mm-hmm. Mm.
Ukiangalia the time people are protesting, there are some artists who are just coming to film themselves around people wakisema tuna hata sisi tuko, yani tu kuonyesha watu pia sisi tuko tunaandamana, but from there ukifuatilia their social media channels ama pages, hawaongelelei hiyo story, and they have numbers.
Mm. Yeah. Tunaandamana. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah.
They are the people who are in the right place at least kupeana the right information, whatever is going through, ama kupush for the agenda ambao watu walikuwa wanafaitia.
Mm. Mm.
But unaona kuna maactivist wametokea kando tu, people from nowhere wakakam wakatake the charge, because we artist tulikuwa naitumia platform sasa kumake like publicity, nitokee pale wase wanione nikirelease kangoma, wase wasema au ni mtu wetu pia tulikuwa naye kwa maandamano.
Mm. Yes. Wow. Mm-hmm. Eh, eh.
So ilikuwa ikuwe vibrant, but I think we need to do more.
Yeah. Mm. Mm. Mm-hmm.
Tunafaa kuongea bila uoga.
Mm-hmm.
We need to talk because we are here to highlight whatever our people are going through.
Yes.
Kuna watu wanahangaika pale chini, wengine wamepoteza makazi. I remember at the time of the floods,
Mm.
we came together with some artists, even though we didn't release a song, but tuli try to reach out kwa wasee.
Mm. Mm. Mm.
Mi nakaa Donholm, so along kuna kamto hapo yenye nagawanisha Donholm and the other Embakasi.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So walikuja wakabomoa manyumba after flood imepiga wasee, and then immediately flood inaenda kutulia hivi, the riparian lands yote ukiangalia, the all rivers in Nairobi, people, watu walibomolewa.
Wow. Ish. Okay.
So we were wondering now how to tackle this, but now we were just like voice pale mtaa, tulikuwa tunatembea tukiambia machief whatever that is happening si poa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
You are the people on the ground wenye mnafaa mfikishe hii ripoti huko juu. These people are struggling, wame kuwa affected na flood, they need at least, yani wana need help, and then now tunawapigana hii ya kuwabomolea nyumba.
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm. Oh yeah.
People are depressed, some even started just collapsing and dying, but tulijaribu.
Yeah.
So we need to do more as artists.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Wow. Na tukiongelelea state ya industry ya music, hey, there's a lot to talk about in that conversation, but tuanzie na we una feel industry ya music iko wapi saa hizi Kenya?
Kenya sahi we are not in a better place.
Mm. Mm-hmm. Wow, how so?
I remember when I was venturing into music, Kenya was in East Africa.
Mm-hmm. Mm.
Tukitoa Lingala, because it had already dominated early in 80s and 90s. So Kenya was the hiyo time hata Congo haikuwa imeingia East Africa.
Mm.
East Africa ilikuwa, I think, ni four countries: Kenya, Uganda, Tanzania and Rwanda, before hata Burundi ingie.
Mm. Uh-huh.
So at that time Kenyan music was on the top.
Wow.
Hiyo time akina Alikuwa anajiita nani huyu jamaa, the guy who died, akina Wikimosh, akina K-Rapt, Isa, yani walikuwa wamebeba industry vizuri, and whatever they were composing ilikuwa inaendana na the lifestyle watu walikuwa wanaishi hiyo time, vitu zina happen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
So I think we need to do more.
Mm-hmm.
Tuache kufanya music for vitu za kutrend, because ukiangalia saa hii utasikia hii story ya impeachment leo ama kesho msasha atoa ngoma, unaona?
Mm. Ay, of course, najua itatoka.
So tunakosa creativity.
Okay.
We are now like using other people's whatever they are going through, yani kitu ina happen ndio upate idea ya kucreate music.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But we need to be consistently creating music zile ambazo zinafaa kwa community na society.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Wow. Tutakam na tuendelee kuongea discussions za challenges za music industry as it is, because of course, hey, manze, we work with artists, wasanii wanapitia, wanakapitia.
Wanakapitia kinaturamba.
So we'll come back and talk about that as we also take a break here. Tutupate kopo la maji tu, alafu tutarudi. We are in studio joined by the one and only Baby Blaq on this Friday edition of the Power Morning Drive. And as we segue to our break, we are going to listen to something that he has done, a song by him coming up next, and he will tell us what that song is about as we come back into the next link as we talk about the music industry and the challenges that they experience as artists and all things in between. This is Power Radio. If you have any questions for him, do let us know. You can go on our YouTube and also comment right there at Power Radio. Uliza maswali, I'm sure he will be able to answer. We'll see you after this short break.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
Is a good music. Na wale bora music. Is a sound. Hii ni ya wale wazito wale wanashikilia mziki wa kwetu Afrika. Hii ni ya wale wazito wanasapoti mziki toka Januari to December. Hii ni ya wale wazito wale wanashikilia mziki wa kwetu Afrika. Hii ni ya wale wazito wanasapoti mziki toka Januari to December. Mr. DJ cheza ino song usidelay, na we present ongeza volume no replay. Na tupo hai wasanii tunaleta vibe, tunashikana na wazito hizi kila rhyme. Sound 34 Media, we are the best. Africa music, Mindo King Kong, hizi rhymes za kishua mwanijua, nikipanda flow ninatanua nipo shua, leo nimekama idea, Afrika sikia. Mindo King Kong, hizi rhymes za kishua mwanijua, nikipanda flow ninatanua nipo shua, leo nimekama idea, Afrika sikia. I say Sound 34 Media, we are the best. Africa music. Hii ni ya wale wazito wale wanashikilia mziki wa kwetu Afrika. Hii ni ya wale wazito wanasapoti mziki toka Januari to December. Hii ni ya wale wazito wale wanashikilia mziki wa kwetu Afrika. Hii ni ya wale wazito wale wale wale. Yo, you are the one that make our music great. You make us stand out unique from the rest. Let's give to the world what you have in us. Africa beauty. I say come to Kenya music, we are the best. Uganda, Tanzania, we are the best. Rwanda, Burundi, we are the best. Africa music. Mindo King Kong, hizi rhymes za kishua mwanijua, nikipanda flow ninatanua nipo shua. Leo nimekaa idea, Afrika sikia. Mindo King Kong, hizi rhymes za kishua mwanijua, nikipanda flow ninatanua nipo shua. Leo nimekaa idea, Afrika sikia.
So, ya wale wazito wale wanashikilia mziki Hii ni wanasapoti mziki toka Januari to December.
Hii ni wa kwetu Afrika. ya wale wazito
Hii ni
ya wale wazito wale wanashikilia mziki wa kwetu Afrika.
Hii ni
ya wale wazito wanasapoti mziki toka January to December. Blessed be to the Most High. He's a musical therapist, giving you the music therapy. Enjoy the music. Baby Blaq.
Chichi, chichi.
Is a good music na wale bora music. Baby Blaq, yeah. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. You my number one. One in a million, baby, unanimaliza, you my African queen. We ndio malaika na jinsi baby umeumbika. Na jinsi unavyo shake it down, shake it down. Shake it down low, shake it down low. Na jinsi unavyo take it down, take it down. Take it down low, take it down low. Na jinsi unavyo shake it down, shake it down. Shake it down low, shake it down low. Na jinsi unavyo take it down, take it down. Take it down low, take it down low. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. Na jinsi unavyokata baby, AI. You better than them. The way that you shine, you shine so bright. The way that you dance, you dance so fine. Unanimoda. Jinsi baby wa kwangu kwako nimekolea. Unani nice na tabia. Na jinsi baby wangu unanivutia. Hey, you so nice, so beautiful. My heaven sent baby unanivutia. Unani nice na tabia. Na jinsi baby wangu unanivutia. Hey, you so nice, so beautiful. My heaven sent baby unanivutia. Unanimaliza baby, yeah. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. Wendo nyota yangu baby unang'aa zaidi ya wale wenye kujidai, na umeumbika shepu na yako tabia. Hey, wendo malikia na jinsi unavyo shake it down, shake it down. Shake it down low, shake it down low. Na jinsi unavyo take it down, take it down. Take it down low, take it down low. Na jinsi unavyo shake it down, shake it down. Shake it down low, shake it down low. Na jinsi unavyo take it down, take it down. Take it down low, take it down low. Unani nice na tabia. Na jinsi baby wangu unanivutia. Hey, you so nice, so beautiful. My heaven sent baby unanivutia. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. Shake it, shake it, aye. Unanimaliza shake it. Na jinsi unavyokata wa kwangu shake it, aye. We unanimoda. Is a sound 34. Na wale bora music. Is a good music. Baby Blaq, yeah. Oh, yeah. Magic Fingers.
Day and night. Power Radio.
That is Mr. Tetu Shani with Africa Sun, and the Africa Sun is actually out today. I'm quite excited about that. It's playing right here on Power Radio. This is the Power Morning Drive Show. My name is Anne Wanyoike. I'm your host, and we are continuing with our discussion for today. This is Friday edition of the Power Morning Drive Show. We are joined in studio by the one and only artist, Mr. Baby Blaq himself, and he will be telling us more a little bit about his musical journey, but also we get into the state of the music industry in Kenya. And perhaps let's start with, first of all, we've had two of his songs. So the first one that we've had was...
The first one inaitwa Hinia.
Yeah. Yeah.
It's a song for people like you who are supporting the industry of our music here in Kenya, Africa, and popote pale watu walipo, wherever other people are who are supporting us.
Mm-hmm. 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 Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So the song mostly is just for them. Ni ngoma tu ya, yani wao wajibambe and to big up whatever they are doing, presenters, DJs, wote, wote, wote.
Mm. Mm. Right.
And the second one inaitwa Shekide.
Mm-hmm.
Shekide it was a song that I dedicated to my ex-fiance.
Mm-hmm. Ex hey, utatuambia hiyo story.
Yeah.
Ex fiance tena.
Yes.
Ayayaya, kulienda aje? Mulimuimpeach?
Alimpichiwa, sijui, alimpichiwa, nikabaki in the state of dilemma, but it was a song that I was appreciating her for being in my life, whatever we've been together.
Alimpeachiwa. Ayayayayayaya. Oh no. Mm-hmm.
And it's a love song. It's a song for African queens.
Right.
Even though ilikuwa ni kama inaitwaje?
Kidogo.
Okay, have you ever seen a white African lady?
A white African lady?
Yes.
What? You have to explain.
Ilikuwa contradicting. Yes.
What is that?
Okay.
Alikuwa na uzungu mwingi.
She's from Norway,
Oh, but she's Kenyan?
but she was an African lady.
From where? Which country?
Kenya.
Oh, Kenyan.
Yes.
Born and bred in Norway?
Yeah.
Oh, okay. So you are dating an Oreo. We call them black on the outside and white on the inside.
White in the inside, yeah.
Yeah.
So that's the second song that we've had today.
Okay.
Yeah.
Fantastic. Yeah, so before we went on a break, tulikuwa tumeanza kuguzia stories za challenges za music industry. Manze wasanii wanapitia. What is this? What are the challenges that mna face kwa industry? Because najua ni kibao.
Challenges ni kibao. Ya kwanza, it's all about the event organizers. Ndio wana mess up wase.
Huyo?
And sometimes ni sisi wenyewe wasanii tunajiingiza kwa vitu ambavyo vina things that are affecting us today, because tuko na njaa, tuko na speed ya kuingia into managements that we don't even interpret, hatuja interpret the contract very, very well, hatujajua.
Mashege.
Okay, naweza sema ni wasanii wachache sana, wanamuziki wachache sana, they at least somehow learned or educated, anaweza jua kuinterpret hizi vitu, the clause in the contract. But most of us ni wale wase tunatoa talent mtaa pale Islam, pale ghetto.
Yeah.
Unapiga ngoma ya kwanza inasumbua sumbua watu mtaa, and then a guy come from nowhere and he tells you nataka nikusign.
Yeah. Yeah.
Hata hatujui the meaning of being signed, hatujui. Cause kuna ukiambiwa sahii ninakusign ni package, inakuja na package. Nita ease very, very many things zenye we go through ufanye so that you maintain creating your or composing your music kama wewe ni msanii. Yani nitoe zile shughuli mingi zenye wewe ufanye, utoke uende uhustle urudi ufanye nini, mi ni bebe, so that wewe unabaki sasa uconcentrate kwa kucreate music, so that you create good content, good music zenye zinajisukuma vizuri. But most of us tunaendanga tu msana kuja ile hype tu, nataka yani nataka fame, tunataka nini. Jamaa nakwambia mimi nimekusign but utakuwa unajilipia studio, that's wrong.
Right.
Kwanza
Yeah.
interview jitafutie, ya pili ni wrong. Shows we unatafuta, mi na bargain kama manager wako. So umetafuta, umepigiwa simu, unasema talk to my manager, manager anakaa mimi na naongea na bargain, and then nakuja nakupea wrong information, nakuja nakwambia these guys are wanalipa 20K na maybe wanatoa 300K.
Yeah. Yeah.
So unakuta wewe msanii unafanya the bigger part, unaenda unapiga show, unafanya nini, una sweat, wewe ndio una face ya hii company yetu kama tumekusign, but wewe ndio unakula peanut, sisi tunabaki na entire package yenye imebeba pale ya.
Yo. Yeah. Yeah.
So ni vitu mingi ambazo wasanii wana go through. And at least sahii naona watu wameanza kurudi kusupport our Kenyan music, but siku za nyuma pia kulikuwa na issues when the Nigeria music came and took over our industry, bongo ikakuja ika take over, but sio makosa ya wasanii.
Yeah. Yes.
The time I've been in the industry nimekuja kurealize mimi hata siku hizi nasemanga hata msee usipo trend ama usipo hit usilalamike. The artist hapa nje manzee wanazikwa for sometimes ndio aende kwa concert or a release ngoma.
Wow. Wow.
Have you ever umesikia story jamaa anapelekwa kaburini anazikwa for like 2 days?
Ati anazikwa for like 2 days. Why? What is that?
Si ni rituals ndio sasa akitoa ngoma ama akikuja kwa stage yenyewe mnaona like yani mnapagawa mafans.
Ikweme. Wait, this happens in Kenya?
In Africa, okay, in Kenya ijakuja, ndio nakwambia sasa ukiona muziki ya Nigeria imekuja imetake over Kenya, hizo ni voodoos.
In Africa? Ah. What?
Wanafanya vitu zao, okay, they are doing good music, but wanazisukuma sasa na vitu zao.
Buried.
Even Tanzania spiritual things, yeah.
Spiritual.
So ukiona wasanii wa Kenya they are doing things maybe na haziendi sometimes ni ile tunafanya pure ni talent tu.
Maybe. Yeah.
Wengine wanaingiza publicity kidogo na hizo vitu ya hizi kiki, but mostly we have people who are doing just focusing on good music, good content, anawasukumia, anawaachia nyinyi wenyewe muijaji.
Mazineta.
But these other people wanatumiani njia mingi.
Hey, hiyo ni mpya. Hiyo sijawahi sikia.
So umesikia leo. So ndio mi husema naambianga wasanii wa Kenya, even though unafanya kitu na unaona ijaenda, Don't worry, take your time, because me believe nothing good comes easy.
Mm. Mm.
Utafight ndio at least ikikuja unaivalue. Tunaambianga hata demu ukimtaka nakuwa patient.
Mm. That's true.
Usikimbize leo na force, kesho na force, unachoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Cause yeye anakupima pia, hataki kujiingiza mahali maybe wewe ni mtu tu arrogant, utakuja kumuumiza.
Mm-hmm.
So she's trying to learn and know you more. Si eti ni venye akikwambia yes leo uta take things to another stage. So yeye anataka before upeleke hiyo stage ya kuwe sure amekujua vizuri, amejua who you are, yani ajue background yako at least.
Mm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Ndio akikuja sasa anajua anaingia place yenye najua niko safe.
Mm-hmm. Right.
Ndio pia na music haiwezi kuja tu hivyo virahisi, lazima utahustle, utahangaika and ukitaka, okay, mostly ukitaka iende on the right way, but kuna wale wenye ambao wanataka hizo sawa.
Yeesh. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Hey, manzi.
So challenges ni kibao.
Wa?
Kuna pia kwenda show unarushwa, unaitwa show una perform and then unalipwa 1000, you've agreed maybe 10K au 15. Jamaa anakuambia mazee, unaona show venye imekuwa ijakuwa poa, hata mimi nimeungua, but give me time nikutafutie, nitakutafutie do.
Nitakulipa, eh. Mm.
Inazama hivyo hivyo, ndio imezama.
Na hivyo ndio hivyo. So nini kitu crazy yenye ishai kuramba wewe kama msanii kwa hii industry?
Hey.
A very bad eh.
Nimerambwa mara mingi.
Mm.
Tulienda, okay, mi hupenda kutembea na team.
Okay.
So and we have artists that we are working together.
Mhm.
There's a guy called Kaploti, we were with Mustafa Colonel.
Mhm. Mhm.
Tumeenda Naivasha show.
Mhm.
Kuna club ilikuwa inaitwa Bubbles. Hizo time ilikuwa around 2016 hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imagine tumepiga show, tumepiga show, tumepiga. So Mustafa ndiye alikuwa anafunga. Mimi nikitoka ndio Mustafa pande stage. The guy who had organized the event anakuja kutuambia manze, manager amepotea na amezima simu na hatuna hata fare ya kurudi Nairobi.
Ah, where?
Even though Naivasha ilikuwa karibu, but it was something that I mean nilikuja kuangalia nikasema it's not good because people are taking advantage.
Oh my God. Yeah.
Wewe bora and those time hatukuwa tumekuja kujua eti down payment nini, ulikuwa unaambiwa we kuja, sisi tuta kitu tulipewa ni food na drinks, maji nini, soda, wasiwa hizi zingine walipewa, but from hapo
Of yes. Mm. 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 Yeah. Hamkupata guy.
Jamaa alipotea nani saa 9 usiku. Tumeachwa, management ya club wanasema we guys, we are closing down, you guys need to find somewhere that at least mtakaa mkiendelea kumpigia simu.
Mm. Mm. Hey yo. Let's take a quick break, manze.
Kilituramba.
Hey, kabla nisikie stories za venye zilikuramba. Let's take a break. We come back and we talk more about this. This is Power Radio. If you have any questions for Baby Blaq, please do so. He's an artist, and I know a lot of our audience are artists. So mnaweza muulizana swali jamani, muone venye mtasaidika. Tunasaidiana. Keep it Power Radio.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
Ah, oh, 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 oh. Ulipotoka ulisema kwamba uenda kuchuma, sasa ni muda, hata simu wewe ushiki. Ulitoka nyumbani ukatuacha watupu pu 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 pu, mpaka hata wa sasa murahindusha kukora ra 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 ra.
Oh, mama,
Watoto wanililia, sina kitu cha kuwapa.
wabembeleze mama, inaniuma sana,
Mume wangu nisikie, mume wangu nihurumie.
mimi ninakusikia, najua mama, mwezio nimekosea, na kuomba mama, subiri nitarejea, muda umepita sikatai, lakini huku mjini nasaka tuma nitarejea. Usidhani nimekusahau, wanangu na waombea, wanangu na waombea, ila sina raha mwenzio.
Nimechoka,
Ah, usichoke mama,
nimechoka,
mama nivumilie.
nimechoka,
Ah, usichoke mama,
nimechoka, haya maisha magumu, nimechoka.
ah,
Usichoke mama,
Nimechoka,
mama nivumilie, mama usichoke mama,
nimechoka, nimechoka, haya maisha magumu we.
Nilipofika mjini simu ikaibiwa, kibarua sinaamini, mwenzio nahangaika, wamjua kaka alonita mjini huku kanizingua, ila imani naiweka kwa Mola atatujalia. Basi niombe mama ili nije salama, wazazi wape salamu, mwambie nipo salama, nafanya chochote ninachokipata ndiyo kibarua. Imani ninayo mama kwamba hutonikimbia, nyumba nimeshailipia, kisa na kuaminia, mwanangu nanichungia, nikija niwachukue, tuje mjini tuyaanze maisha, mimi na wewe, tuje mjini tuyaanze maisha, mimi na wewe.
Nimechoka,
Mama usichoke mama, mama nivumilie,
nimechoka, nimechoka,
usichoke mama,
nimechoka, haya maisha magumu we, nimechoka,
usichoke mama, mama nivumilie,
nimechoka, nimechoka,
mama usichoke mama,
nimechoka, haya maisha magumu we, nimechoka,
usichoke mama, mama nivumilie,
nimechoka,
usichoke mama,
nimechoka, haya maisha magumu we, nimechoka.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
Is a good music. Na wale bora music. Is a sound. Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki ye. Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki ye. Niko nao, bado mimi nakula nao, na kwenye raha zote mimi niko nao, na nikipata shida wananiongea. Niko nao, bado mimi nakula nao, kwenye raha zote mimi niko nao, na nikipata shida wananiongea. Niliyedhani rafiki yangu, kumbe ana fitina. Nilimtuma nyumbani kwangu kwa mke wangu Selina, ila maneno nayosikia kweli yanaumiza. Mara eti usiku anamubishia, ikifika kesho anataka chakula, na kila siku simu anamupigia. Rafiki ananikosea, mara eti usiku anamubishia, ikifika kesho anataka chakula, na kila siku simu anamupigia. Rafiki ananikosea, oh, oh. Rafiki rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki oh, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki niko nao, bado mimi nakula nao, na kwenye raha zote mimi niko nao, na nikipata shida wananiongea. Niko nao, bado mimi nakula nao, na kwenye raha zote mimi niko nao, na nikipata shida wananiongea. Na nikipata shida najifanya nalia, kumbe ndani ya roho anafurahia. Mbona kunitangaza nikiwa na shida rafiki? Mimi kwenye dhiki hadi sasa nina riziki, ameenda hadi kwake bosi wangu nifute kazi. Alipofika nyumbani kwangu akawambia, mara nina mke mwingine naishi naye huku mjini, hataki niwe na amani kwangu rafiki. Mara nina mke mwingine naishi naye huku mjini, hataki niwe na amani kwangu rafiki. Rafiki yangu, rafiki wangu, rafiki, rafiki yangu, rafiki wangu, rafiki, rafiki yangu, rafiki wangu, rafiki.
Oh, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki ye. Oh, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki ye. Niko nao, bado mimi nakula nao, na kwenye raha zote mimi niko nao, na nikipata shida wananiongea. No, niko nao, bado mimi nakula nao,
Na kwenye raha zote mimi niko nao,
na nikipata shida wananiongea. Ah. Is a sound 34. Dish kwenye biti man. Hey, is a sound 34.
Magic fingers. Una kill them. Ah, nikumalizia tu, nikumalizia tu. Asia. Is a sound 34. Wale bora music. Is a good music. Baby Blaq, yeah. Oh, yeah. Twende na. Ah.
Au.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
That was Rafiki.
That was Rafiki. Yes.
Before that, Safari.
Safari. Yes, Safari is a song that I did with a lady known as Divusi.
Uh-huh.
It's a song that speaks ni song ya watu wawili ambao wamemariana, the young marriages.
Mm.
Most of the time sisi where I come from, tunaendanga what people do marry, ndio sasa unakimbia unakuja Nairobi kutafuta kazi.
Yeah, come we try. Yes. Okay. Aha.
Yes.
Wait, si vice versa?
Okay.
Nairobi huku lazima ukuwe na kakitu, man.
Yes.
Yeah.
But sasa pale pia unajua unaoa and then una realize sasa mama amekuja, there's nothing there yenye unaweza msustain now, so you have to run to Nairobi, uache bibi pale, and then unakuja sasa kuna kwa na mikosi pia.
Mm. Eh, huyo mkidi. Yeah. Right. Hey.
In the song jamaa alikuja Nairobi akaibiwa simu.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mama anashindwa, huyu jamaa aliniambia anaenda kutafuta manzi, ameenda amenyamaza, kwani ulitutoka nini?
Yeah. Ni aje kwani ulinichora? Yeah. Yeah. Wow.
So ndio jamaa naye anakuja anasema hapana, anaanza sasa kuna rate masaibu yaliyomkuta, simu iliibiwa, jamaa mwenye alisema atamhost pia kufika, jamaa shiki simu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Yo,
Sasa inabaki ni wewe na ni wewe.
ni wewe na ni wewe.
Yes.
It's giving Nairobi Half Life.
And then now, Nairobi Half Life.
Nilicheki your movie. Eh, yeah.
Yeah, the story by the jamaa alikuja akijua, ameambiwa ukifika tu Nairobi, we umeomoka, things will be better, but anafika anakuta we jamaa mwenye alimwambia akuje, sasa jamaa anashtuka kumuona, ndiye anashindwa, kumbe this guy was serious, amekuja hadi huku.
Hey, your story. Manze, we jua tu umeomoka. Yo, kilimramba. Was serious.
But sasa unaongeleshwa kidogo unaachwa hapo.
Yeah. Mhm. Hivyo hivyo.
Sasa ni wewe na ni wewe ya.
Yeah. Manze.
So that's the song Safari, because ni safari ya ndoa, watu huingia.
Mm. Mm, mm, mm.
So inataka pia uvumilivu, kuelewana, na pia jamaa akikuja huku inafaa pia ugangane mazo, ukikumbuka ule mtu uliacha pale watoto, rudisha mkono.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Yes.
And then Rafiki nao ni song ambayo ni kitu ambacho vitu vingi vina happen.
Mm. Mhm.
Unakuwa like tuko job hapa pamoja and there is a guy amemaliza shift yake, namwambia wewe fanya aje manzi, chukua hizi vitu nipelekee wife mama pale nyumbani.
Mm. Mm.
And then yeye naye anaenda na vitina huko, anasema huyu jamaa hata huko kwa kazi anakuanga na dem fulani ameweka.
Mm. Mm.
Yani inakuwa tu ni fracas, anakuja na chochea ufutwe kazi, miki vitu zina happen.
Manze? Yeah.
Yeah.
Wow. And so going back to nini to music industry, kumekuwa na issue za kwanza. The other day niliona kuko na creative economy bill yenye gava ilikuwa inataka kupasisha, but manzi wasanii kama waliipinga cause haikuwa inaongelelea issues zenye wao wanataka ziiongelelee.
Mm-hmm. Yeah.
Na so hiyo inanilead kwa question yangu next kwako. Unacheki from a policy level, gava inafaa ifanye nini ndio itengeneze wasanii, manzi, from a policy level?
From a policy level, I think as a sahi wameicreate inaitwa creative economy space, si music industry or entertainment industry.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
So I think with the name, the creative economy, mi na believe we need our own ministry.
Mm. Aha. Aha.
Because ukiangalia minister for sports, youth, sijui yani amekuwa overwhelmed na hizi vitu zote.
Youth, culture na heritage. Yeah.
So most of the time, I think the former CS for sport ndiye at least amekuja akajaribu akatengeneza Talanta Hela, yani, but ukiangalia mostly the benefits za Talanta Hela Ndio hii tunaona under 17 wanacheza World Cup ya
Mm. Mm. Mm.
World Cup football.
Mm.
But now ukikuja side ya music, because creative industry ama creative economy, it's wide.
Mm. Mm.
Ile walifocus kwa sports sana.
Yeah. Wow.
Hii side ingine sisi tumeacha.
Mhm.
We need more theaters around, more hizi ma social halls, but haziko kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Because mi nikipata social hall yenye iko affordable, tunaweza anza kucreate our own events. Na hapo ndio kuna wale wa vijana wako mtaa wenye ni wadogo, instead of coming up doing their own thing yenye tunaanza kusema eti, oh, wanafanya sijui they are doing vulgar things, their music ina speak ni tuna si usema ni ina speak ya about moralities, yani morality tu.
Kabisa. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So instead ya hizo, we need to nurture them.
Mm.
Unajua ukikaa na yeye umwambie, si unaona kwenye mi niko, mziki imenilipia nyumba for like the past 10 years.
Yes.
So if you need to do like me, create good content, music ambayo itakuwa, yani itakuwa interacted na kila mtu.
Mhm. Mhm.
Sisi hao vijana wadogo watakupea views na watakusupport hiyo on that side.
Yeah. Yeah. Yes.
But when it comes to level sasa ya business side, wale wazee ndio wako na do, au ndio wako na business zenye atakuita akwambie, mi niko na hii event na launch my company.
Mhm. Kabisa. Mm. Mm.
Kijana hata launch company, hata even if ana launch, itakuwa ni ile tu ya kidogo tu ya PR afanye pia ile happen, hata afford kukulipa.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
So if you want to be paid, ama kuishi vizuri through art ama through, wacha nisiseme music, make sure you do something that is interactable, yani society itaitake na itaiabsorb.
Mhm. Mhm.
Sio kitu yenye mtu ata, unajua sisi tumeumbwa, human mind imeumbwa leo ataabsorb hiyo kitu ikitoka ikiwa mpya, ataiabsorb na itambamba.
Mhm. Mm. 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 Yeah.
But sasa the man come to his senses or her senses, anaanza kurealize hii kitu hainisaidii, instead of inisaidia inaniharibia, cause naanza kuinteract na watu, naona wananichukulia mimi pia ni ule mse wa ile side.
Mhm. Mm. Mm.
Unaanza sasa kuona hapana, ndio nisaidike, acha nitoke hiyo side nirudi hii side, ni create my good things zenye nikipelekea watu wataabsorb, wata ni support.
Yeah. Yeah.
So we need to do more na kuchange the way we are, the policies.
Policies. Mm.
Mostly okay, tukiongelelea policies, gava imetuachilia sana.
Mhm. Mhm.
The issue with the CMOs hizi zenye collecting money, inaitwa CMOs like MCSK, PRISK na CAMP.
Mm. Mm. Yeah.
We've had a scandal for toka mi nikiingia kwa music industry, nilikuta tu wasanii wakilia MCSK, MCSK this, MCSK that.
Mhm.
So now the government has been playing a game ya hide and seek na sisi.
Mm. Mm.
Like in 2017, hapo ndio sasa mimi nilikuja kuregister. I registered in 2016 na MCSK, but in 2017 wakanyang'anywa license, wakaleta something that was known as Mpake.
Mm. Mhm.
Mpake was in office for 2 years. It never paid us any coin for 2 years.
Wow.
Wakanyang'anywa tena license, ikarudisha tena kwa MCSK. So it's ni game ina happen, because wewe ukiwa kwa office for 2 years before ulipe wase, unatolewa, unanyang'anywa license. In your accounts kuna like 50 billion za royalties zenye zimecollectiwa, hazitalipwa msanii yote.
Mhm. Mhm.
So I think the government sijui alikuwa na partner nao majamaa wanafanya hivyo, and then they come back kupitia mlango wa nyuma, wanasema, "We si tumewanyang'anya license, but the money is still in your account, so sisi tunataka hii percentage," because artists were never paid.
Mhm.
And then inakuja 2019, wakanyang'anya tena, wamenyang'anya Mpake, wamerudishia MCSK.
Mm. Mm. Mm.
MCSK ikakaa for like 2 years bila kulipa wasee, ndio akakuja tena wakaanza kulipa lipa kulipa lipa.
Wow.
Sahii ukiangalia tena wamenyang'anywa license, wamepea kitu inaitwa Pavrisk. So this thing that is happening ni kitu ambayo sisi inatuumiza. We are trying our best, tuna create.
Mm. Mm.
By the mi ulipa tax, I do pay tax through my small things that nafanya, my skiza tune nalipa.
Mhm. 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 All right.
But sasa unakuta unalipa, instead ya gava ikuprotect na kuprotect whatever that you are doing, at least ikurudishie pia something in a right way.
Yeah. Royalties. Yeah.
Tunakuta unalipa huku but bado unahangaika.
Yeah. Mm.
So I think we need to our government needs to support us, change the policies that are now in place. Na pia tukieka as venye nimeanza that we need our ministry ikuwe tu ni ya, yani niseme like tuchukue comedy, spoken word, music, hata tuseme na acting, tuzieke hivyo pamoja, izikue Hiyo sasa ama na filming pia ikuwe ni industry kivyake.
Mhm. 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 Sasa naona stories, yeah. Yeah. Ni category moja.
Hii ingine ya sports tuachie sport na culture. Hiyo ibaki huko kivyao.
Waende huko.
So at least najua the more tunapunguza hizi vitu itakuwa hata ni rahisi ule msee kufuatilia hizi zile follow ups, kuangalia whatever that is happening, wapi kuna shida, na kama kuna shida they need to disband that. Kama ni CMO inafaa ikuwe disbanded.
Yeah.
Like now MCSK walizoea huku kukihappen hivyo they run to the court. Sahii walikimbia court, bado kesi inaendelea, wajalipa wasee, the money is still in the account mpaka leo.
That's true.
So our government needs to come in and support us in a right way.
Properly.
Yeah.
Would you get into positions like that would enable you to fight for artists?
Yes, we've been fighting.
Yeah, you've been fighting.
Kila every time that the calls have been made, tunapatana pale National Theatre KNT.
Mm. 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 Mm-hmm. Okay.
We air out our grievances, tuna speak out.
Yeah.
Even now the former CS mwenye amelitolewa juzi alikuja because he had a cries akakuja, but now alikuja tulikuwa na fracas because we had issues with the MCSK, they were there, but now hiyo mi husema ni like ni hooliganism that the MCSK wanatumia because wanajuanga.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So the industry tukicreate something that tunaenda kuongelelea, kuna tu wase ukuja kuharibu, wataanza fracas, vita zitokee, and then hiyo story inaisha hivyo, yeah.
Mm. Yes. Yes. Yeah.
So mi najaribu pia on my best and I feel like we need to, shida yetu wasanii hatuna umoja.
Uh-huh.
Everybody is fighting for their own good, na mostly ukiangalia like the MCSK issue, wasi walikuwa wanakuja tunapiga kelele and then wanaangalia who is pale juu, anakuja anavutwa, anaingizwa ndani, anaambiwa wewe shika hii, tumekupea role ya kucoordinate nao wasanii, now you are working for us.
Mm. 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 Mm-hmm.
Jamaa anaenda akishalipwa anatulia, anaanza tena kuwapiga sasa nyinyi, ndiye anawaambia nyinyi hamjui kitu mnafanya, you are not doing things right, that's why you are not being helped.
Mm. Mm.
Sasa unashindwa the guy that we were fighting with since amevutwa ameingizwa the other side, na ndio sasa ile game hawa sio walikuwa wanacheza ya divide and rule throughout, yeah.
Wow. Mm.
So for me naweza sema naweza jaribu for my, yani ile for the best.
Right. Yeah.
Yeah.
Ndio uende umake reforms.
Yeah.
Tusikize ngoma ingine yako moja. Maybe one or two songs.
Yeah.
And then we come and, oh, it's almost time. We come and conclude.
I think we need to do Michakato because it's the one that my recent latest song that I've released the video, and it's the one that nasukuma sana.
Yeah. Uh-huh. Okay. Awesome. Uh-huh.
Yeah.
Michakato coming up next on Power Radio.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
Asubuhi ninarauka mbio mbio, michakato kusaka hela. Asubuhi inapofika jua likichomoza, we are fighting for our survival. Asubuhi ninarauka mbio mbio, michakato kusaka hela. Asubuhi inapofika jua likichomoza, we are fighting for our survival. We are fighting for survival. We are fighting for survival. We are fighting for survival. Yeah. Whoa, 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 whoa. I say it's all about mula, it's all about dough. Shilingi natufanya tuonekane si kichaa mitikasi. Nakimbiza mchaka mchaka, ndo maana tuna hustle every day. Shika jembe, kunja shati, funga mkanda, twende kaze. Ona vile tunang'ang'ana. Hapa ni kupigana kidume, siogope, simama wima, ino life. Inataka watu kujituma, tunapigana kidume, siogope, simama wima, ino life. Inataka watu kujituma, napiganio kombozi, nondoa mikosi, smile nilionayo ndani imeondoa machozi. Asubuhi inapofika, goti ninapiga, rudisha fadhila kwa Mola kunipa uzima. Asubuhi inapofika, goti ninapiga, rudisha fadhila kwa Mola. Ninarauka michakato kusaka hela, jua likichomoza, we are fighting for our survival. Ninarauka mbio mbio, michakato kusaka hela, jua likichomoza, we are fighting for our survival. We are fighting for survival. We are fighting for survival. Yeah. Another day, another blessing, bado nakaza buti, kibarua kisiote nyasi ndo manake. Nairobi jiji kuu ni michakato tu, 001 michakato tu. Kisumu dala ni michakato tu, Busia ingo, sisi ni ma number one, ni ma number one, sisi ni ma number one. Hey, hey, wo, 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 wo. Mwalimu shuleni funza, daktari tibu wagonjwa, askari lindo salama, hey, hey. Na kama we ni jaji tunaomba haki, kama we mkulima tunaomba. Shika mkokoteni piga start boda boda.
Panda leo kwa jasho, kesho vuna kwa starehe.
Shika mkokoteni piga start boda boda. Panda leo kwa jasho, kesho vuna.
Asubuhi ninarauka mbio mbio,
michakato kusaka hela.
Asubuhi inapofika,
jua likichomoza, we are fighting for our survival.
Asubuhi ninarauka mbio mbio,
michakato kusaka hela.
Asubuhi inapofika,
jua likichomoza, we are fighting for our survival.
We are fighting for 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 survival. Wow, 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 wow. Asubuhi inapofika ninarauka asubuhi, yeah. Asubuhi inapofika ninarauka asubuhi, yeah. Hapa tuna hustle every day. Hustle, hustle, hustle every day, yeah, yeah.
Hapa tuna
hustle every day. Hustle, hustle, hustle every day, yeah, yeah. Sound 34. Magic finger kwenye Baby Blaq. Michakato.
From sunrise to sunset, all day and night. Power Radio.
That was Michakato by Mr. Baby Blaq himself. What is Michakato all about?
Michakato is a Swahili word that mean process.
Process.
Ama our daily routine. Yeah, process ile yenye unaamkanga kila siku ni routine yako. Ukiamka asubuhi lazima ujitoe, uende pale nje, fanye mama mboga ataenda marikiti anunue, akuja apange pale, ndio at the end apate kitu. Jamaa bodaboda lazima apige start, atoke nje, azunguke, atafute customer. Msee mkokoteni lazima atoke. Kama we ni mwalimu, daktari, hivyo hivyo.
Hata mimi niko kwa mchakato.
wewe uko hapa pia, mchakato wako hapa kwenye radio, Power Radio. So it's a song that speaks more about our daily routine, na mostly wale wasee ambao wanajituma ku make something, kujenga nchi. Tulikuwa tunaambiwa amka ile kitambo, amka uende ujenge nchi. So tunajenga nchi, at least tomorrow to be better. Yeah.
Wow.
Lazima tu hustle leo ndio kesho tuijenge.
Ikue better.
Yeah.
Fantastic. What would your advice be for the next breed of artists? Unaweza waambia nini? Word of encouragement?
Okay, mi naweza waambia tuache kiki. Let's believe in good music, good content, even hata kama si wanamuziki, wale wengine pia. Tuko na, okay, the world is more vibrant, iko more wide. We have many things that ambazo hatujaongelelea until today.
Wow.
Yeah, we need to do more because unakutanga kuna wase tunafanya same thing. Ikifika ni love, venye mimi napenda my lady sio venye mtu mwingine atampenda. So our story needs to be different tukiongea.
That's true. Yeah.
But now tunakuja tunafanya something kama ni love song, unakuta tu inaongea tu same thing. Tunafaa to think outside the box.
Right.
Leta kitu ambacho hata itafanya pia ule mtu yani mwenye ana interact na song ana feel more appreciated, na inakuwa tunakuwa unique pia.
Haiko.
Tusifanye tu vitu ile tu venye inafaa, yani venye watu wanafanya. We need to be more unique, more creative na to create good content yenye at least mi hujiambia, nikianza mziki, by the way, my parents walikuwa kidogo against because they are Christian people.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
My dad is a pastor, so alikuwa anaona ile place nimeenda, and then the picture that tulikuwa wasanii walikuwa wameportray hizo time kwa society ilikuwa a negative one.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
So alikuwa anaona yo jamaa wa kijana wangu atapotea, oh nini nini, but I came to prove them because mi nilikuwa nafanya na nikamwambia I've been in, tukisoma kuna vitu zilikuwa zina happen mbaya, but nilijicontrol, si kufanya.
Yeah. Right.
So hii haitanilemea, mi mwenyewe ndio naicontrol.
Mm. Mm.
So at least for now my parents wananisupport and they love my songs, by the way, my music, because ni mziki wana relate nazo.
Mm. Right. Mm-hmm.
Hata akienda mahali aulizwe kijana wako anafanyanga nini, ana mziki zangu kwa simu atawekea wasikize, cause ana feel proud.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
But imagine kuna wasanii ambao wanafanya, sorry to say, but hawa wasanii wa Gengetone na Arbantone, there's a certain radio I was working with.
Mm. Mm-hmm.
So unakuta anakuja interview and then unamwambia, "Should we play your hit song yenye ambayo ina trend?"
Mm.
Anakwambia, "Hapana, hiyo song usicheze sahi kwa radio cause Yeye mwenyewe sasa ana feel ashamed of whatever he did na song it's a big song, but sasa akikuja, yani ni song huko nje kwa klabu, the people wako under influence, it's okay.
Uh-huh. Okay. Yeah. Isha hit, eh. Imeshika. Right.
Kwa YouTube wewe ukiingia inakuanga sasa wewe ndio umejiingiza pale uwatch. Sawa, ile hautakuwa eti sijui unasema hiyo ni mbaya na wewe mwenyewe umeenda kuitafuta watch.
Mm. Mm.
But sasa hapa amekuletea kitu ambacho anauza, anaanza kuchoose ile poa, nakwambia hiyo usicheze, cheza hii.
Mm.
So we need to do things that hata sisi wenyewe tukue proud of. Ukiambiwa pale nje mazee, kuja utuimbie ile wimbo yako, una feel proud na unaimba.
Yes. Oh wow.
Si naanza kusema hiyo hiyo na feel hiyo, acha tusifanye hapo.
Yeah.
Yeah. So you need to do more things ambazo ukicreate leo content hautakuwa ashamed kesho ikifika, ukijirealize, cause time inaenda.
Yeah. Mhm. Mhm. Kabisa. Yeah.
Leo tuisi ni vijana, kesho umepata wife, umekuwa baba, and then ukikuwa baba ndio sasa akili ufunguke, unaanza kuona vitu in a certain angle yenye ukiwa kijana huku unaona.
Mm. Yeah. Yes. Unajua. Yeah. Huku unaona.
So utakuta wase wengi, nimeona wasanii wakidelete their accounts, zile vitu za kitambo ana delete zote.
Mm. Yeah.
Unashindwa huyu jamaa hizo nini zake zilikuwa na views mingi, how comes ame delete?
Yeah. Kwani kunaendaje?
Because amekuja kujirealize whatever they are doing was not something that yeye mwenyewe hata anaweza taka kurelate nayo.
Kukuwa associated nayo.
Yeah.
Wow.
So we need to create more good, good things yenye fanya leo, kesho ikujenge, na ikifika kesho ukiambiwa irudie uifanye, utaifanya tena.
Mhm. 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 Yeah. Yeah. Right. Look at that camera and let the people know where they can get your music, how they can connect with you. Yes.
Okay, my beautiful people, this is Baby Blaq. Niko hapa leo Power Radio. Unaweza nipata kwenye mitandao zote za kijamii. Pale Facebook ni Baby Blaq. Okay, Black ni BLAQ by the way, si ile Black ya CK. Black ni BLAQ, Baby Blaq. Oduke on Facebook, my page iko na issue kidogo, I'm trying to sort it out. Kwenye Instagram ni baby.black, on Twitter is baby black number 5, baby black 5, and then on TikTok tuko bado tunasukuma content ni Baby Blaq tu hivyo. On YouTube is Baby Blaq, and then zile platform zote za kustream music, iTunes, Deezer, kuna ingine niliweka juzi my music inaitwa Tune FM.
Mm-hmm.
Unaweza zipata kule zote, Boomplay, Mdundo, Reverb Nation, SoundCloud, zote niko.
Mm, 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 mm. Yeah. Awesome. What's next for Baby Blaq?
Okay, next there is a project that I'm hata nimedelay because of funds.
Yeah. Okay.
Tukisema wasanii bado tunahangaika.
Mm.
There is a project that I'm trying to do the video.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo song tulifanya, I think the second one, hii ni ya yeah, and najaribu kuifanyia video.
Mm-hmm. Mm.
I was to do it earlier this month, but constraints za funds zimeisukuma, so nitaifanya very soon because kila kitu iko tu, venue tushalipia, things are ready, but mi sitakangi kutumia watu bure, so I'm trying to find some amount yana ile inaweza nikikwambia kuja kwa video, at least nitakupea fare, food tutakula pamoja, two drinks kama soda, tufanye video tumalize, watu waende.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hapa na pale. Mm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm. Kweli. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So sitaki ni watu wakuje wafanye vitu free and then, because hata mi nitakuwa najiaibisha na hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Hata ukifanya hivyo, okay, kuna unajua ukicooperate wasee ama ukicollaborate na wasee kwa vitu kama hizi, nikiweka wasee 10, video ikitoka, they'll help me to push because ako ndani pale na atafeel proud, atashare kwa wasee wake wote na itakuwa rahisi than nikiwa peke yangu.
Mm. Mm. That's true. That's right. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Wow. There you have it, folks. Thank you so much, Mr. Baby Blaq, for your time. Asante sana kwa kucome through Power Radio. And I hope tutakuita tena na tena.
Yes.
So utakuja?
Kabisa, na mi pia nashukuru.
Ndio?
By the way, it's not easy, tuko wengi wasanii, but giving me this opportunity today kuja kuongea, kushare my music with our audience, yeah, I take it ni privilege by the way.
Yeah. Thank you for coming. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 With the audience. Yeah. Yeah.
Yeah, na nashukuru sana. I'm so much humbled to be here, and now nitaomba tu nirudi zaidi na zaidi.
Asanteni. Asante. Oh, yes.
Yeah.
Flozia amesikia. Lazima we love to have repeat guests over here.
Yes.
Thank you so much, guys. That has been the amazing and incredible Baby Blaq. Please check him out on all his social media and also give him the support that he needs, manze, pale YouTube. You know, we need to grow, and that's why Power Radio exists. You know, we keep it 100% Kenyan because we need to Mainstream and platform Kenyan musicians and artists, Kenya to the world, as they say. The weekend is finally here. Me, myself, I am out, but not to worry, because I leave you in the very able and safe hands of Miss Murote. She comes in at 11 a.m. with Sheversations, and then later on, Miss Ital Groove herself, the reggae nerd in the building. Flos Munyiri will be taking you all the way to the Caribbean tropics with Ital Groove. So you do want to stick around for that. And of course, today, I think it's a special show edition because it's the anniversary of Lucky Dube. Just find out about Lucky Dube and the things that he did for the reggae industry as well, from the reggae nerd herself. Me, myself, I'm out. Let's do this again Monday 8. No, Monday is a holiday. Happy Mashujaa, happy Mashujaa. But let's see you on Monday from 8 a.m. till 10 a.m. as well. Bye-bye.
From sunrise to sunset, all day and night.
Hey yeah.
Power Radio.
Is a good music. Na wale bora music. Baby Blaq. Na watu wanaruka wanajidai, nikipanda kwenye flow si wanafurahi, eti ngoma zangu zimewaweka hai. Ona vile wote wako hai, kuja na mimi nuruka kwenye flow, na watu wanaruka wanajidai, nipo kamili gado na mishemishe kinoma, mwenzako na tamba kamili, na nimeleta ino ngoma ni tamu, na tunacheza hakuna kujamu. Siku yetu kujirusha ni leo na kesho, basi furahi. Hapa nipo mimi chini kwa chini, pamoja na mafans tuko chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au au au. Hapa nipo mimi chini kwa chini, pamoja na mafans tupo chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au I say hands up, rusha mizuka mina kupana kama garika nazidi tu kuwazika ngoma full mauzo mafans wanakatika na babatiza kimziki nazidi peta toka Bongo Tanzania nafika hadi Taveta wenye maswali vileo minaitika Baby Blaq nishafika ndo maana wanakatika kamili gado na tesa na mafans wamekubali ino ngoma kali wamekubali kwenye flow wamekubali na kill kishenzi wamekubali. Hapa nipo mimi chini kwa chini pamoja na mafans tupo chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au au au. Hapa nipo mimi chini kwa chini pamoja na mafans tupo chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au au. Kuja nadhibitisha kwa flow na nanatisha hii game na kamilisha hemen nazidi bishana nite naitika babake nishatambulika jina kubwa mjini na bado napata shika. Ona vile wote wanafurahi ino ngoma kali na sijidai na nipo mia mia tena hai mwenzako mashehe wamefurahi. Ona vile wote wanafurahi ino ngoma kali sijidai na nipo mia mia tena hai mwenzako mashehe wamefurahi. Hapa nipo mimi chini kwa chini pamoja na mafans tuko chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au au au. Hapa nipo mimi chini kwa chini pamoja na mafans tuko chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au au au. Hapa nipo mimi chini kwa chini pamoja na mafans tuko chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au au au. Hapa nipo mimi chini kwa chini pamoja na mafans tuko chini kwa chini, yeah. Na zile pande wapo juu kwa juu, masela wangu wote wapo juu kwa juu, au au au. It's a Sound 34 Music Empire, Baby Blaq. Yeah, producer Dushman.